Yes brother, nimeitika wito.
Ah, okay. Nakusikiliza.
Mimi kama nilivyokwisha kuambia kwamba nahisi muda sahihi sasa umefika wa kufanya jambo.
Muda sahihi kufanya jambo. Unahisi au inabidi?
Inabidi. Ila si umenielewa?
Ila na jambo nataka nikwambie. Unadhani ni wakati sahihi kufanya jambo au maamuzi unataka kufanya?
Brother, kipi ambacho mimi sasa yani ambacho kinanifanya mpaka sasa nisifanye maamuzi? Maana kama nyumba nimepanga, kazi ninayo. Ukija kuangalia sasa tunapendana sasa. Nimemchunguza mwenzangu muda mrefu sana mpaka sasa. Mapenzi moto moto. Kipi hasa kinanifanya mpaka mimi eti nisifanye hilo jambo brother?
Ndio. Tazama.
Nini kinaendelea hapa? Ina maana wewe Nana unamaanisha nini? Nana kafikaje hapa?
Siku zote mdogo wangu, mapenzi ni kama mti na binadamu ni kama ndege. Sijui umenielewa? Anapokuwa ndani ya mti huo anaweza akapata vyote avitakavyo, upepo mzuri, matunda, na anaweza akaanzisha familia kwa kupitia kiota, akajenga maisha yakaendelea. Lakini anapopata mti mwingine anausahau ule wa kwanza aliyokuwepo. Sijui umenielewa?
Sikuelewi kabisa. Nini mantiki ya hicho unachoniambia?
Utanielewa. Nimeshalipa bili.
This is high grade music. Music on the beat.
So kwamba nashindwa kupenda, labda moyo upende wenyewe tu. Mi kwako nimesha salenda, nimenyoosha mikono juu. Oh, nimenyoosha mikono juu. Wanakujaga tu kama zali, ila kupotea ni kama upepo. Sombe kukute mwanawani,